Nasimamia mazao ya kimkakati katika maeneo yenu ili tushirikiane na wananchi wetu katika kutimiza ndoto zao zinazohusiana na kilimo. Mkoa wa Ruvuma, kwa hasa ambao ni wakuu wa wilaya wapya wanaoingia kama mimi nilivyoingia, japo nimewatangulia kidogo, ni mkoa adhimu, ni mkoa wa wananchi wanaojituma hasa kwenye eneo la kilimo. Hauna historia ya njaa. Kwa hiyo wananchi wanajizalishia wenyewe na kujilisha kwa mazao na nguvu zao, lakini pia wanazalisha kwa kiwango kikubwa mazao ya biashara. Mazao haya ni muhimu yakaendelea kusimamiwa kwa kuongeza tija, lakini pia kupanuka uzalishaji ili waweze kupata kipato cha mtu mmoja mmoja kwa namna inayowafaidisha zaidi. Na sisi tukiwa ndio serikali, viongozi na wasimamizi wa utekelezaji wa miongozo iliyopo, tukalifanye hili tukishirikiana nao kwa karibu, kwa sababu itatuwezesha kusukuma mbele maendeleo kwa haraka. Kahimizeni utoaji wa elimu kwa ajili ya matumizi bora ya pembejeo za kilimo na elimu ya biashara pamoja na ujasiriamali. Hii ni muhimu katika ule ule msingi niliousema wa kuhitaji kusukuma kwa haraka zaidi nia ya maendeleo ya wananchi wetu, wakaongeze kipato chao na hivyo kipato na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Simamieni utekelezaji wa miradi inayotekelezwa na taasisi za umma zikiwemo katika halmashauri, katika wilaya na halmashauri zenu. Na miradi hii ni mingi, ikiwemo kwenye eneo la elimu, afya, lakini hata ujenzi wa majengo ya serikali katika maeneo mbalimbali. Haya yote ni majukumu yenu na ambayo ninataraji mtaenda kuyasimamia mnapofika tu muendelee nayo. Kasimamieni utekelezaji pia na utekelezaji wa sera kama zilivyoainishwa, moja kwenye ilani ambayo imeipa majukumu serikali hii, lakini mbili, katika kutatua kero za wananchi. Wananchi wana kero nyingi na ni sehemu ya maisha ya binadamu, lakini kero hizi zikiachwa zikakomaa zitafisha maendeleo yao. Kwa hiyo ni muhimu kero zinapoanza zishughulikiwe kwa wakati, tusiziache mpaka zikue zifike kwa mkuu wa mkoa, zifike taifani, wakati zingeweza kumalizika kabla hazijakomaa. Hili ni muhimu mkalisimamie. Kasimamieni pia ukusanyaji wa mapato, lakini na kuhakikisha matumizi sahihi ya fedha za umma. Eneo la elimu linabaki kuwa la muhimu kama lilivyo la afya na miundombinu. Ni muhimu tukaendelee kulisimamia na kufanya kazi kwa pamoja na viongozi na wananchi katika maeneo mnakoenda.